Soko la parachichi sasa hivi kimataifa Tanzania tunafanya vizuri, na wenyewe mnaafiki kabisa, kwa maana kwamba kilichotukabili hivi karibuni ni hili tatizo la corona. Sasa tunafanya nini sasa? Miche inapatikana wapi? Kwa kutumia vituo vyetu vya TARI ambavyo vipo zaidi ya 35, kwa maana ya vituo 16 na 17, na hasa kwenye yale maeneo ambako parachichi inastawi vizuri. Hivi karibuni nilikuwa nimefanya ziara ya mikoa ya Njombe, Iringa pamoja na Mbeya. Ni kwa maana kwamba tulitoa agizo kwenye vile vituo vyote vya TARI ambako parachichi inapatikana, basi waweze kutumia nafasi yao. Kwa watu walioko Mbeya wakienda pale TARI Uyole watapata, na watu walioko Arusha wakienda Seliani pamoja na Tengeru kote watapata. Lengo ni nini sasa? Tunachotaka ni kwamba tuweze kupata mbegu zilizo bora, na sio bora tu, ni mbegu bora lakini zile ambazo pia zinahitajika kwenye soko. Kwa hiyo kwenye vituo vyote vya taasisi ya utafiti ambao ni TARI, mbegu zetu zinapatikana. Lakini hatukuishia hapo tu, pia tumewatumia watu binafsi ambao nao tunafanya nao kazi kwa karibu, na zaidi sisi na kwa sisi kwa kuwatumia wataalamu wetu tunawafuatilia kuweza kuona kile wanachokizalisha, kwa sababu peke yetu sisi hatuwezi kuzalisha kulingana na uhitaji. Tunaitumia pia watu binafsi, lakini kikubwa ni kwa maana kwamba Wizara ya Kilimo inakuwa inafuatilia kwa karibu kuweza kuona kile kinachozalishwa ni kile kilicho bora na zaidi kile kinachohitajika. Kwa hiyo la msingi ni wahakikishie wakulima wote ambao wanapenda kujikita katika kilimo cha parachichi kwamba tunayo miche ya kutosha, na zaidi tunazalisha miche ambayo tunaangalia soko linahitaji nini. Mkulima anapohitaji mafunzo ya aina yoyote ya kuweza kufundishwa, pia tumetoa nafasi kwa vyuo vyetu 14, kwa maana kwamba vinaruhusiwa kutoa mafunzo kwa wakulima ambao watakuwa wamejiandaa na kutuma maombi kwa wakuu wa vyuo, ambao sasa wakuu wa vyuo kwa kutumia nafasi zao wanaweza wakatumia. Na zaidi tunawashawishi wakulima katika kipindi hiki ambacho wanafunzi wanakuwa wako likizo kama kipindi cha miezi hii. Sasa wakulima kama wanataka kujifunza kama kikundi na pengine wako karibu na chuo chochote cha kwetu ambacho ni chuo mahususi kwa ajili ya kilimo, tunawakaribisha ili waweze kutumia nafasi hii ambao wanafunzi ambapo wanakuwa hawapo, basi waweze kutumia mazingira. Tunawakaribisha, watatumia kama ni swala, kama watakuja kwa maana ya kupata facilities za kulala, magodoro yapo, vitanda vipo na wakufunzi wapo. Kwa hiyo tunawakaribisha wakulima watumie nafasi hizi ambazo wanafunzi wanapokuwa wako likizo waweze kuja, watapata mafunzo. Tuko vizuri katika elimu, ujuzi pamoja na teknolojia katika swala zima la kilimo.